Mama, shikamoo.
Marahaba, Na uzuri unachangia.
Umependeza. Hivi ni nani mama ambaye amekuvalisha leo?
Gauni yangu Singano, Magomeni, Dar es Salaam, kikofia changu Pichichi, Kariakoo, na makeup Zanzibar makeup Emma.
Umetisha sana mama.
Asante.
Unazungumziaje homecoming ya Zuchu? Ukiangalia for the first time, kwa mara ya kwanza ameanza kufanya homecoming yake, lakini inaonekana imekuja na view fulani hivi ambayo inaleta moyo. We kama mama unazungumziaje?
Nazungumza, nimefurahi, nimeona Wazanzibari walivyompokea mtoto wao, nimefurahi sana sana. Manake tulikuwa tuna wasiwasi, ingawa tulikuwa tunakuja nyumbani lakini kwanza kwetu kugumu kwa mambo haya. Lakini tukasema wacha twende, sadaka inaanza nyumbani. Kwa hiyo tukaja. Bana, nashukuru sana.
Mama, tunaona kwenye hii show wasanii wa Zanzibar wamepewa kipaumbele sana, na wewe ni miongoni kati ya wale malegend wa Zanzibar ambao vile vile pia wanaonekana kwamba anaguswa sana na mziki wa Zanzibar. Last time nilikuja kwenye ilikuwa ni Verde, nilikuta ulizungumza sana kuhusiana sana Zanzibar, jinsi gani ambavyo inavyokuuma. Umejisikiaje wewe kama Mzanzibari, lakini Zuchu kama Mzanzibari kualika ndugu zake wa hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza pia?
Nimejisikia furaha sana sana. Mimi napenda wasanii wa Zanzibar au napenda Zanzibar yetu nayo ichangamke. Na hasa kwa vijana wetu hawa wasanii wanafanya sanaa. Nataka na wao waje juu, waonekane kama anavyoonekana dada yao. Na ndio maana niliwaambia washike mkono wenzio. Nataka vijana wetu wajitahidi, wajipambanie, wasingoje kupambaniwa, wajipambanie wao kwanza, alafu wizara iwapambanie na watu wawapambanie.
Mama, kwa upande wako nadhani kwa kipindi kile ambacho ulichokuwa unafanya mziki na sasa hivi, unahisi vijana wapi wanakwama na ndio maana kama mziki wao umestuck haupanuki?
Vijana wanakwama hawajibrandi. Mke wakiwaona wenzao kina Diamond hapa wana mabodyguard na nini na nini, wanajibrand. Alafu kidogo unachokipata unakiharibu, unakiteketeza kwa ajili ya kujibrand. Mtu anaweza kuchukuliwa kwenye show akalipwa milioni, lakini milioni yote ikaisha, kamchukua mchezaji, kamchukua nani, kamchukua nani, akamaliza, lakini anatengeneza jina. Sasa ile jina linapaa, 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 unaalikwa sasa kwenye mashow, kwenye manini, kwenye manini. Kwa hiyo vijana wanakuwa na wasiwasi, hawawezi kutumia kitu kwa ajili yao. Wanangoja mpaka aitwe na mtu au serikali ingilie kati. Jipambanie mwenyewe kwanza, alafu serikali na watu ndio watakuita.
Ndio mama, kuna wakati mmoja niliwahi kuona unaimba wimbo mmoja wa Zuchu. Hivi huwa una play part pia kwenye kuandika nyimbo za Zuchu au inakuwaje?
Hamna, mimi nyimbo za Zuchu tunazisikia kwenye redio tu mwanangu. Na ndio maana sizijui vizuri na kamata kamata vijimkia vinini, lakini siandiki nyimbo zake.
Unadhani kwa nini Zuchu anakuwa mwandishi mzuri sana? Yaani akiandika lazima wimbo ukuguse au moja kwa moja unakwenda kugusa kwenye jamii. Kuna mafunzo ambayo unampa?
Labda Karithi baba yake ni mtunzi, kwa sababu baba yake ndio mtunzi alionifikisha mimi mpaka nikafika hapa. Nyimbo zangu za zamani zote alikuwa ametunga baba yake, pamoja na Haji Machano, lakini yeye ndo alikuwa akizitia mziki na kila kitu. Na mimi mwenyewe sasa hivi nimekuwa mtunzi, na mdogo na kaka yake Marehemu Omar alikuwa mtunzi. Nadhani hichi kipaji cha sanaa kwetu ni kama ni ndo kipaji chetu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu. Nawaambia watu wa Zanzibar wawashike mkono vijana wetu, wanatamani kuimba, vijana wetu wanaimba vizuri, wanajua kuimba, wawashike mkono na wao wafike mbele. Wasiwavunje moyo, wasije kama hivi tumekuja leo hapa afu wakiandaa matamasha wanawaangusha. Wasiwaangushe, wawape moyo, wawashike mkono. Ila naitaka wizara, kama watu wanakuja na matamasha kama haya, basi waeke kama sheria. Atakayekuja kufanya tamasha hapa Zanzibar achukue na vijana wa Kizanzibari kama 8 wapande kwenye stage, ili na wao wapate uzoefu na wapate na nguvu, watumie nguvu kuinua hii sanaa ya vijana.
Sawa mama, swali moja la mwisho. Kingine pia tunaona kwa upande wa Tanzania bara, baraza la sanaa BASATA limekuwa linachangamka sana tofauti na baraza la sanaa la Zanzibar. Ungependa kushauri nini kwenye baraza la sanaa la Zanzibar? Wewe mama wa zamani, vitu vingi unavijua, unaona kule. Nini ungependa kushauri baraza la sanaa ili kukuza mziki wa Zanzibar?
Nawaambia baraza la sanaa la hapa nalo lichangamke. Japo tunavyoambiwa Wazanzibari waungwana, tuache mambo hayo kwenye mambo ya kazi, tuchangamke na sisi. Hebu tupate mfano wa wenzetu kule bara wanapofanya. Ingawa huko bara na sisi bado tunapiga nao kelele, bado hawajawa vizuri. Ingawa serikali kidogo inatiatia mkono wake, inatuinua na mashirika yanatuinua kufanya matamasha na vitu vingine, wanatuchukua sasa hivi kwenye mambo ya ubalozi na nini.
Na huku Zanzibar wafanye hivyo, wafanyie wasanii, wawape nguvu, wafanye matamasha, wawaite, watangaze biashara zao kwa wasanii, na Baraza la Sanaa liwasimamie wasanii.
Coming ni Zuchu Homecoming 2021, au sio bana? Tuko katika viwanja vya Amani, tupata nafasi ya kupiga story na mama yake Zuchu, Bi Khadija Kopa, legend mwenye mwenyewe ambaye anajua vitu vingi sana bana. Hizi report za TV pamoja na millardayo.com kutoka visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Diswaga, nyuma kamera anaitwa Tarik Habib.